Sauti.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni mtu wa one term na hatutatoka hapo, lazima tuhakikishe Ruto ameenda nyumbani.
Ndio hiyo.
Akishatoka ndo tunaweza toka kwa hiyo one term. Kabla hajaenda tutoki. Mimi nataka kuongea kwa hii story ya Kasipul Kabondo. Ukweli wa Mungu, mimi siwezi laumu Boyd na siwezi laumu Aroko. Hapa huyu gavana wa nini Homa Bay anajua hao watu nani aliwaua, kwa sababu huwezi kuwa gavana na hujui kitu kinafanyika kwa kaunti yako. Huyu gavana ni goon, huyu gavana ni thug, huyu gavana ni broker, huyu gavana ni mwizi. Sasa huyu gavana, mimi nilikuwa napenda huyu mama, lakini nikapata huyu mama si mama mzuri. Huyu mama ni mama mbaya. Na watu wa Homa Bay mkiendelea mtabaki bila makagari. Kwa sababu sasa ukiangalia Homa Bay County watu wengi ni wa vilema, wana masikio, wengine hata hawezi lala na mabibi zao, wana mbavu.
Eyawa. Wamekatwa.
Kwa sababu ya huyu mama. Wakati Cyprian Nawita alikuwa, hizi vitu zilikuwa zinafanyika. Sisi tuliletewa goon. Ndio mimi nataka kusema hivi, kama unajua ulishikwa mkono na Raila Amolo Odinga, sasa baba hayuko. Sasa ni wakati wenyu mnaenda nyumbani. Mimi nawaambia for free. Raundi ODM hapa watu wanataka kupigana hadi watu waheshimiane. Watu wanataka kufungiwa kwa room. Utapigwa hadi urudi kwenyu. Kama unajua una nguvu, ODM si ya mama yako.
Eyawa.
ODM saa hii hakuna kubembelezana. Na mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, sisi hatuwezi kubali kukuwa na viongozi wenye hatufanyii kazi.
Kana mangumi.
Ati kiongozi yeye anataka kumsifu na hakuna kitu anafanyia nini. Kama Gladys Wanga hapa. Ati Gladys Wanga akiona unamwambia ukweli, anatuma watu wengine hapa wakuja wapatie mtu 1000 tusimwambie ukweli.
Eyawa.
Gladys Wanga tuutume watu hapa, tutakwambia ukweli, fanyia wana Homa Bay kazi. Wacha mambo ya kubrock watu. Wewe unaenda unachukua watu kwenyu, unakuja unawaweka kwa kazi ati wao ni ghost worker. Ukiulizwa hata mdomo imekauka hakuna kitu unaweza jibu. Na mdomo ni ha, mdomo ni ha na hakuna kitu unafanya.
Ndio hiyo.
Mimi nawaambianga kila siku hapa. Ini Luo Nyanza tungekuwa watu wetu wanafanya maendeleo venye wanapiganga mdomo.
Yes.
Na kuambia ini Luo Nyanza tungekuwa mbele kushinda watu wote.
Ndio hiyo.
Lakini mdomo ni ha na hakuna kazi wanafanyia watu. Ukienda pale Siaya hakuna kitu. Mdomo ni ha na hakuna.
Eyawa.
Sisi nataka tuwaambie sisi raundi hatuendi maandamano. Mimi niliwaambia jana siwezi kubali bibi aliniwacha tena nikapata bibi mwingine aniwache tena kwa sababu ya kwenda maandamano. Raundi siendi. Ngo, maandamano siendi. Hakuna mwenye naendelea maandamano. Mimi raundi mkienda na waangalia kwa TV yenye mnawawa. Siwezi. Na Mjaluo usidanganye unaenda maandamano. Hakuna haja uende maandamano. Ukishaenda maandamano unaambiwa uende unaibia watu.
Eyawa.
Wacha wao waende na watoto wao. Raundi tuende maandamano. Na mimi nataka niwaambie sisi kama wa Kenya tunafaa tuangalie penye tutapeleka William Samoei Ruto. Nasikia watu wanasema sijui ha mdomo kila mtu anapiga two term one term. Wewe ukiangalia, mimi wacha niwaambie kitu moja. Ukiangalia kama mtu Kalonzo Musyoka, ukweli mnasema Kalonzo Musyoka ni watermelon. Lakini huyu Kalonzo wakati baba alikuwa anamtafutanga, huyu Mkamba sawa alikuwa anawapatia. Na Mkamba, mimi niwaambie kitu moja.
Ndio hiyo.
Wao wasichana wa Kamba hata ukimpatia date ni mtu hawezi kula saa yako.
Ndio hiyo.
Akiamua kukupatia na kupatia, kwa sababu akikwambia na kunenga na kunenga for free.
Hiyo ni kweli.
Ni mtu anyimanangi.
Hawakuli
Ndio kwa sababu mnajaribu kusema Wajaluo wetu. Wacha tupatie pia Mkamba mara ya mwisho, kwa sababu walishatupatia hata sisi tukaonja kidogo.
Hey. Ndio hiyo.
Sasa wacha tupatie pia, kwa sababu wao watu ukiwaambia kuja saa 8 na nakuja.
Ya kuli fair.
Lakini patia msichana Mkikuyu, patia msichana Mkikuyu fair, atakuja kweli?
Nenge. Hey,
Wewe huyu jamaa anasema ukweli ba.
Hawezi.
Huyu anasema ukweli bwana.
Sasa mimi nataka kujaribu kusema hivi. Wacha tuseme na Kalonzo, Kalonzo aende na George Natembeya.
Hiyo ni ukweli.
Wao wanaweza tupeleka mbele.
Ndio hiyo.
George Natembeya pia akikwambia atakupatia na kupatia.
Anakupea kitu.
George Natembeya, Mluya pia nyimanangi, Mluya ni mtu akiamua kupatia na kupatia yote.
Bora uweke ugali kwa meza.
Bora ukue na nguvu Mluya, bora umpatie. Sasa naamua George Natembeya na Kalonzo. Mimi naomba George Natembeya msiungane na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mwizi.
Hey.
Wachana na Rigathi Gachagua. George Natembeya shikana na Kalonzo, ushikane na George Natembeya, ushikane na Matiang'i.
Wanapenda tumbo yao. Hey.
Mtapeleka watu mbele, lakini mkishikana na ule
Hapo ni ukweli bana.
Hapo ni ukweli, hapo ni ukweli.
mtu alinipichiwa,
Hapo ni ukweli.
Hapo Kenya imebadilika.
tutaanguka asubuhi na mapema. Ule jamaa na future. Huyo mtu alukasakae huko kwao. Hatutaki mtu mwenye anagonganisha Wakenya. Mtu akipiga siasa anapiga siasa ya ukabila. Tunataka hao watu watatu waungane, watengeneze strategy ya siasa, wapange vijana wako proper, tuwapigie campaign, wao ndio watapeleka William Samoei Ruto siku yake na bibi yake.
Saa 12 asubuhi.
Saa 12 asubuhi.
Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Raila the Father and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mimi ni aspirant wa Orera Ward 2027.
Riembo Nuru.
Na mimi polling station yangu napiga kura pale na Mulungu Primary School. Hapo ndio napiga kura. Kwa hivyo mimi naomba mafans wangu Kenya mzima and abroad.
Usachukua basi 300 peke yake.
Mimi mahali hao watu wananishindia tu ni pesa. Msimame na mimi. Next week nimepanga, nataka niende na rally huko Orera Ward. Naenda campaign, naenda kwa boda boda station nyingine pale stage. Naenda kuongea na wananchi pale. Kwa hivyo msimame na mimi. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi naomba Wakenya wasimame na mimi kwa mbio yangu ya Orera Ward kwa sababu wenye nimesimama nao wote wako na pesa. Osama sitting MCA ako na pesa. Ameibia Wakenya. Haya, tuko na Mbeumo Nuru Okanga. Huyo pia ni former millionaire. Alipata 900,000, akapata 700,000, hiyo ni 1.6 million, akatumia sasa hana hata shilingi moja. Kwa hivyo huyo ni former millionaire. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya msimame na mimi. Mimi ni mtoto mjane, sina mama, sina baba, sina mtu ya kusimama na mimi, nimebaki tu na Mungu peke yangu. Msimame na mimi nisaidie watu wa Orera Ward kwa sababu waizi wamewaweka katikati. Na mimi nilisema nikiwin tu hiyo kiti. Kitu ya kwanza, kwa sababu nimeona Orera Ward wanapenda kisiagi. Kila boma nitawekea kisiagi, kisiagi, kisiagi. Ajenda ya pili ni kuwa MCA wa Orera Ward. Kila member wa Orera Ward lazima ni make sure amenyoa ndevu. Kwa sababu nimesikia hiyo ndevu ndio wanakoniwa nayo sana.
Sawa kinyosi.
Kwa hivyo nitaweka kinyozi, kila mtu wa Orera Ward anyoe ndevu. Mr. Speaker, nakuja mbio kwa hii bunge. Mr. Speaker, mada number 1 ni hii mada ya nini? Hii ya Kasipul. Mr. Speaker, naomba watu wa IEBC, congratulations kuachilia watu wasimame. Boyd Were hana makosa, Aroko hana makosa. Wenye wako na makosa ni hao maskini wenye wanafuatilia handout, wenye wanaenda kupigania wanasiasa. Mimi nilisema mtu mwenye ningempigia kura na nitoke niende nimpiganie niende maandamano ilikuwa Raila Amolo Odinga peke yake. Hao wenye wamebaki, hata nikiona Ruto anaua Gachagua naangalilia tu nikiwa kwa balcony. Siwezi enda kutoanisha hiyo vita, naangalia nikiwa kwa balcony. Kwa hivyo mimi nashukuru sana watu wa IEBC, hao watu wacha wasimame. Na mimi nataka kusema hivi, kwa sababu gani nastumu hao wenye walienda kupigana? We unaenda kupigania mtu na wewe uko na maskini, we ni maskini jeuri. Unaenda na rungu na kifua iko mbele na una hata shilingi moja. Sasa mnasema watu wa Boyd ndio waliua. Kama watu wa Aroko wangewashinda vita, si watu wa Aroko ndio wangekuwa wameua? Kwa vita unaendanga na result mbili, kuua ama kuwin vita, kuwin ama kulose. Kwa hivyo kama watu wa Boyd wali win, well and good. Hao wenye wali lose waende wajipange tena next time warudi wapigane. Kama hiyo ndio sasa yenye mnataka, hiyo ndio sasa muendelee nayo. Mimi nataka kusema hivi, hii Kenya sisi tunajua term ni mbili, Ruto ni 10 bila break. Na ukitaka kuamini, ukiangalia Kenya, wenye wanastumu Ruto, wenye wanasupport one term. Hata ukiangalia hapa kwa bunge kuna example mzuri sana. Mjukuu wa bunduki ana support one term na anajiita Jaluo. Ule ni Jaluo. Jaluo gani anatembea na rungu? Jaluo gani? Rungu kwa kiuno. Huyo ni Maasai. Kuna mwingine anaitwa Kennedy Songa Songa, anatoka North Kamkago Ward. Ule ni Kuria. Kuna hiyo Riati Bim yenye nywele yake imeanguka huku. Huyo ni kutoka Marsabit. Kuna huyu mwingine anaitwa Kidero Jasuba. Ukisasikia mtu anaitwa Suba, Aba Suba, huyo si Jaluo. Kwa hivyo hakuna Mjaluo Jakaranda mwenye anatusi Ruto. Wajaluo wote ati Kamau wa Kisumu. Yaani Kikuyu amezaliwa Nyanza. Na mimi najua Wajaluo ndio wanazao Kikuyu huku Mount Kenya. Kwa hivyo hao ni wakora watapeli. Na sisi ndio tumewatuma waibe wa Kikuyu, pesa ikishajaa mrudi kwetu. Mimi nataka kusema hivi. Sisi kama Wajaluo tumepoteza mtu wa maana. Kwa sababu Raila alikuwa akienda bargaining table, hakuwa anabagenia Wajaluo peke yake. Alikuwa anabagenia Masai, alikuwa anabagenia Waluhya. Alibagenia Waluhya mpaka Waluhya wakapata airport Kakamega.
Shida ni moja, hakuna Mluya anaenda nyumbani na ndege, uwanja ikamea tena nyasi. Hiyo ndio shida ya Waluya. Raila alikuwa na wabagenia. Angalia, na ndio kwa maana mimi naambiaga Waluya, uongozi ya Mkalenjin ina favor Waluya. Wakati Moi alikuwa president, Moi ni Mkalenjin. Wakati Moi alikuwa president, Moi aliweka pesa kwa factory za miwa. Miwa zilikuwa mingi Western. Mpaka ulikuwa unatembea kwa barabara ukienda shule, unapata lori imemwaga miwa inatoshana hivi. Watoto wa Luya walikuwa waendi shule, walikuwa wanachukua pick up, wanasanya miwa wakipeleka kwa factory. Hapo ndio mahali wakina Nuru Okanga walipotelea. That's why hawakusoma. Hiyo wakati wa Moi, kampuni za majani chai zilikuwa ziko na pesa. Watu walikuwa majani chai zilikuwa zinaanguka kwa barabara, watu wakiokota wakipeleka. Hapo ndio kina Oscar Sudi wakapotelea. Hawakusoma. Wakati wa Kibaki hakuna miwa ingeanguka. Kwa sababu gani? Nani Kibaki alikuwa amefanya business. Anatengeneza karatasi ya Mumias Sugar na anatoa sukari Uganda, sukari cheap. Kwa hivyo hii Kenya, wakati Ruto ameingia, Ruto amepata manyiwa fertilizer yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 6,500. Sasa hii anauza 1200. Mbegu yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 18, sasa hii ni 800. We bado umesimama hapa Jacaranda, we bado umesimama hapa Jacaranda kwa gunia, unasema uchumi ni mbaya. My friend, mimi nilisema uchumi ya Kenya ni mzuri kwangu. Mimi bora kama Ruto hawezi chukua ugali yenye nimeweka kwa meza, uchumi iko sawa. Na mimi nataka nimalizie nikisema, umejua mimi nawaambiaga staki nani Rigathi Gachagua, na mnafikirianga ni uongo. Mimi nataka niwaambie one day one time, siku yenda kutana na huyo mtu, hiyo ndio siku mtajua sitakangi huyo mtu. Nitapiga na record, napiga na record na post kwa TikTok. Huyu mtu wa koti kubwa huyu, sasa hii washaga wana Kenya. Anasema atasimamisha Kalonzo Musyoka ati ya Mount Kenya ni 50%, ya Wakamba ni 50%. My friend, Wakamba pia unapewa 50% na ni watu 900,000. Mimi nataka kuambia Wakikuyu hawana kura. Ruto alitangazwa na kura 7.2. Kalenjin walipigia Ruto block. Kalenjin wako na 4 million. Walipigia Ruto 3.5. Waluya walipigia Ruto. Kuna Wamaasai walipigia Ruto. Kuna nini? Oria walipigia Ruto. Nairobi watu walipigia Ruto. Mombasa watu wakapigia Ruto. Ukitoa hiyo kura yenye imebaki, utapata piwa Kikuyu mwenye alipigia Ruto walipiga kura 1.2, 1.3. Na hiyo 1.2, 1.3 hiyo mawe imetosha kureplace Nyanza. Kwa hivyo mimi nataka kusema 2027 Mr. William Samoei Ruto, mimi sitaki kuongelea kura ya mtu mwingine. Kwa sababu kura ya mtu mwingine sijui. Mimi nataka kuongelea yangu. Mimi yangu nitapiga moja, na hiyo moja pia sometimes inaweza kosa kuingia kwa ballot box yako. Kwa sababu nikifika kwa ballot box nitapata Rigathi Gachagua na nitatoboa toboa meno yake. Kwa hivyo yangu pia inaweza haribika. Lakini mimi nakuomba William Samoei Ruto, ndugu yangu, tangazwa na hiyo kura yangu, alafu wewe urudi kwa nyumba, uwatch kwa TV, uangalie kazi nitakuwa nafanya Nairobi. Mimi nikiona tu mtu mwenye amevaa koti Nairobi, kura ikishatangazwa na mawe kwa mkono, nitapiga rungu, koti yake ipasuke, ufunike macho yake. Maandamano itafikia Githurai 45 kurudi nyuma. Asanteni.
Tuanze na huyu. Tuanze.